Nataka kufahamu sasa hivi jamii yetu imezongwa, mojawapo wa matatizo ambayo yameonekana kuwepo katika jamii yetu ni watu kutoa talaka pasipo kufuata utaratibu, lakini pia makosa madogo tu ambayo pengine au mipishano midogo katika familia imekuwa ikipelekea watu kuchukua maamuzi kama haya. Zipi nasaha ambazo ungependa kuwapa au kumpa mtazamaji wa AL-AQSA Media Online siku hii ya leo? Karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, aliyejalia uhai na umauti ili kutupima. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndoa ili iwe ni utulivu, ili iwe utulivu kwa waja. Ndoa huzaa utulivu kwa waja kwa faida nyingi zinazopatikana katika ndoa. Na ukitaka kuona kuamini hili, mwangalie mtu ambaye hajaolewa alikuwaje, akiolewa akapata raha ya ndoa na ladha ya ndoa anakuwaje, lakini pia akiachika anakuwaje, au akifiwa na mumewe anakuwaje. Kwa hiyo ukizipima hizi hali utakuta wakati wa ndoa huyu mtu anabadilika. Kwanza sura yake inakuwa nzuri, ana tabasamu kubwa, ana furaha zote, hata mazungumzo yake akiongea anaongea mazungumzo mazuri ya furaha, maneno yake yana ladha. Lakini akiwa kinyume na hivyo, inakuwa huyu mtu unaweza kusema ni mgonjwa, au akipata matatizo katika ndoa tu, mpaka unaweza kusema huyu mtu anahitaji ushauri na saha. Sasa kwa hili tunaangalia upande wa pili ambao umekuja kuharibu hii furaha. Hii furaha imeharibiwa na watu kutoa talaka hovyo hovyo, kiholela. Na sababu kuu ni nini? Kwanza kabisa tunasema ni watu kutokuwa na elimu sahihi juu ya ndoa. Pili, tunasema kukosa imani ya kuwa na subira, kwa sababu ukiwa na elimu sahihi juu ya ndoa, kwanza utamchagua vizuri yule mwenza wako ambaye atakuwa amebeba vigezo, ambapo vigezo kwa mwanamke tunafahamu pamoja na zile sifa nne zote, au Mtume swalla salam akazipiga chini zile tatu, akasimamisha moja ambayo ni ya dini. Lakini kwa mwanamume tukaambiwa ni sifa kuu mbili ambazo ni dini na tabia. Sasa dini ibebe zile sifa za tabia njema, ambapo mojawapo ni elimu, hikma, subira, ukweli, kujiepusha na uongo na kadhalika. Sasa mume tunasema yeye ni kichwa na mwanamke, kwa maana tutasema labda ndio ubongo, na mwanamke ni moyo. Sasa hivi vitu viwili vikipata yani ushirikiano mzuri, ndoa inadumu. Sawa, ndoa inadumu kwa sababu hakuna sehemu yenye neema ikose changamoto, na changamoto tumeumbiwa, lakini sisi tunajifunza kila siku kwamba changamoto ni fursa. Sasa watu wameoana, wanaishi vizuri katika ndoa, kikatokea kikwazo chochote kidogo au kikubwa, hawa wanandoa wanatakiwa wakae chini wasovu. Lakini kama ilivyotuambia sheria ya dini yetu kwamba ije familia mbili, familia upande wa kikeni na familia upande wa kiumeni, wakae wajadili na wasovu tatizo. Sio kwa maana kusovu tatizo ni kuachanisha, hapana. Hilo moja. Lakini pili, siku hizi hizo taratibu hazifatwi, hatuzifati, tunaamua sisi kama wanandoa wenyewe, na wakitaka kuingilia wazazi au watu wengine wenye hikma, unawaambia kwamba inakuhusu nini? Mimi ndio naishi haya maisha, mimi ndio nakunywa hii shubiri ninaifahamu vizuri. Kwa hiyo talaka zinakuwa zinatolewa holela.
Kuna kipindi tulisema kwamba laiti sheria ya Kiislamu ingemruhusu mwanamke ndio atoe talaka, basi wanaume wengi wasingekuwa ndani ya ndoa, wangekuwa wameshaachwa. Lakini sasa hivi tunaona na wanaume wao wamekuwa nao hawana subira. Mtu akikosana na mkewe kidogo, talaka. Mpaka talaka zinaisha, baadaye anajuta, anatamani kumrudia mkewe, anashindwa. Nini kinapelekea? Kinachopelekea nimevizungumza ni kutokuwa na elimu sahihi ya ndoa, lakini pia kutokuwa na dini. Ile imani hatuna. Unaweza ukawa na imani, unaswali, unafunga, unafanya, lakini ukakosa kitu kidogo tu ambacho kinaitwa uvumilivu na kuangalia mustakbal wa maisha yako na ya huyu mkeo. Kwa sababu we mke ukiachika hapo, utapata mwanaume ambaye anatoka huko mbinguni, au we mume ukimwacha huyu mke utapata mwanamke ambaye ni malaika ambao hawamwasi Mungu kwa chochote, wanafanya walichoamrishwa? La hasha wakalla, kwa sababu hawa ni binadamu. Sisi ni binadamu, tuna mapungufu mengi, na haya mapungufu tumeumbiwa ili tuweze kupimwa, na katika kupimwa kuna kufaulu na kufeli. So nawaomba ndugu zanguni, ikitokea tatizo katika ndoa, tukae chini tuzungumze, na inalazimika mmoja wetu afanyeje? Ajishushe. Ikiwa wote ni mafahari, ndoa haitoweza kusimama. Kila siku tunasikia takwimu za talaka zinazidi kuongezeka. Sasa talaka zikiwa nyingi hivyo, hawa watu wataishije? Jamii itakuwaje? Lakini na kizazi kinajifunza nini kwa hawa wazazi? Basi inapofikia kuachana, iwe sababu ni ya msingi kabisa ambayo haina suluhisho tena. Naamini tukikaa chini tukazungumza, hakuna kitu kinaharibika katika mazungumzo. Ndugu zanguni, kuna jambo jingine ambalo tunaliangalia sana kwa wanaume, na hili pia wanawake pia tunalo. Wanaume mara nyingi huwa wanafikiria, nimemwona msichana pale anajituma, anafanya kazi, anaingiza fedha na anapata kipato kizuri, lakini huyu mwanamke pia ana mvuto fulani, kwa nini nisimuoe? Kama Muislamu unaruhusiwa kuoa mke mmoja, wawili, watatu, wanne, mwisho. Sasa usifikirie kuongeza mke kwa kuacha mke. Ukiwa na fikra za kuacha mke ili uongeze mke, wewe utakuwa na matatizo, na hata huyo pia hutoweza kuishi naye, kwa sababu warembo wazuri wenye sifa kila siku wapo. Wapo. Huyo uliyemwona sio wa mwisho, wako kila siku. Allah amewaumba, wapo wanawake hawaishi uzuri, hawaishi vigezo. Kwa hiyo kila siku utampata mwenye sifa kuliko yule uliye naye. So nini cha kufanya? Cha kufanya wewe mwengeenge huyu ulio naye na huyo uliyempenda pia, kama anaridhisha muoe, sawa. Lakini usioe mke mwingine kwa kumvuruga huyu wa kwanza, kusema namkomesha huyu mke wangu mvivu au huyu mke wangu mchafu, ngoja nimletee kiboko yake. Hapana, hutojenga. Sisi kama jamii tunatakiwa kujenga. Jamii haifikirii kuvunja wala kubomoa. Jamii bora ni ile inayofikiria kujenga. Uwe tayari kujishusha kwa lolote kwa ajili ya kuleta maslahi mazuri katika jamii. So tujitahidi sana, tujitahidi sana wakina baba, tujitahidini sana kuhakikisha unaoa mke mwingine, lakini yule wa kwanza umwambie kabisa mkeo, nimeoa mke huyu sio kwa maana yule hanifai, yule ananifaa na wewe nakuoa pia, kwa sababu sheria ya dini yangu imeniruhusu kustiri wanawake na wewe nakustiri. Lakini pia wanawake tuna hii tabia, na sisi ukiona mwanaume mwingine labda mumeo hakukidhi mahitaji yako nini, unashindwa kuvumilia kabisa. Na mwanaume wa nje unaweza ukaona kama ana sifa zile ambazo wewe unazihitaji, lakini unafikiria namna ya kuvunja ndoa yako ili ukaolewe na yule. Wanaume wote baba mmoja, mama mmoja. Usije ukajidanganya, ridhika na hali ulionayo. Nimesema ikifikia kuachana iwe ndio mwisho, yani umetafuta suluhisho kila mashariki na magharibi, imeshindikana. Dini yako pia imekuambia mahala, yani ukifikia mahala hapa ndio mwisho, basi itabidi hiyo mwisho, lakini usiutengeneze mwisho wewe. Wewe sio unaotengeneza mwisho. Sheria ipo, wazee wapo, mashehe wapo, mashallah makadhi wapo kila mkoa, kila mahala, kila wilaya. Tujitahidi na Mungu ndio mkubwa. Swali istikhara, swali swala za usiku kabla ya kufikia suluhisho la kuachana. Ebu umemuomba Mwenyezi Mungu jitihada, ya Rabbi Mungu nisaidie. Umeswali swala za dhuha, umeswali kiamu laili, umefunga saumu za sunna, kumwomba Mwenyezi Mungu ailinde ndoa yako, ambadilishe mumeo, awe mume mwema kwako, awe anakusikiliza. Kama umefanya hizi jitihada zimeshindikana, basi lakini kama hujafanya, na kusihi uanze sasa hivi, usisubiri kesho. Mungu yupo na anatusikiliza, na yeye ndio aliyetuambia uduuni astajib lakum, niombeni nami nitakupeni. Tujitahidi na Mungu atatusaidia. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.